500 zikiathirika. Stephen Nzioka, KTN News kutoka Mutiambua, kaunti ya Makueni.
Tukisalia katika suala lilo hilo la mafuriko ni kwamba waathiriwa wa mkasa wa mafuriko katika eneo la Mai-Mahiu wanaiomba serikali kuwatafutia mahala salama pa kuishi kutokana na ukosefu wa kutokea tena kwa mkasa huo, huku idadi ya watu walioaga dunia kutokana na mafuriko hayo ikifikia 62 na zaidi ya 30 wakiwa bado hawajulikani waliko. Familia za waathiriwa zinaiomba serikali pia kuharakisha mpango wa kuwatafutia mahali pa kuishi. Ombi hilo linajiri huku maafisa wa kampuni ya ununuzi wa ardhi ya Uwezo ikizitembelea kambi za familia hizo na kuahidi kushauriana na kampuni nyingine za uwekezaji wa nyumba ili kununua ardhi kwa ajili yao.
We are calling upon all the stakeholders of real estate, to these people who have been affected. If we only we can join hard, we can settle 2 or 3 families, and maybe even if we don't give them all what they need, they can get somewhere to settle in.
So I told them I'm not charging not a coin. And the other thing I saw, they brought all these people. Now they have a safe haven here. They can be here for 3 months, 4 months, whichever months they want.
Nikwambie ukweli kabisa, huku hakuna mtu anaweza rudi. Sababu kama hiyo area yangu watu wamekufa watu 9. Saa hii wale walikuwa nakuja kwangu, tulikuwa tunaenda kwao, wamekufa watu 9. Na manyumba yao imekatwa na maji, imeenda yoyote, hakuna kitu inaonekana. Wengine wako hospitali,